My name is Epilos Musimbi, the director of Youth on the Move, Empower Talents with Epilepsy. Youth on the Move is a registered non-governmental organization based in Nairobi West. This organization focuses more on matters epilepsy because epilepsy remains highly stigmatized in our communities.
How we select our partners, for example, with Youth on the Move, we were able to look at the work that they undertake, see the commonalities in terms of what we want to achieve, also looking at their values and our values. And we saw there was alignment, that we both wanted to ensure that there was community engagement and how we could be able to improve the lives of Kenyans.
It's KCDF who opened up our eyes and told us, you don't have to look at the big giant donors. You don't have to look at the big corporates. There's money within the people. After all the tips we gained from KCDF, we gained the courage. The two staff who were trained, they came to mentor the other team, and we embarked on the journey. So when KCDF approved our proposal on condition we fundraise the other 2 million, because our proposal was almost 4 million for the youth mentorship, we had really to think hard.
Nilijua Youth on the Move through nachukuanga dawa, na hapo ndo pia walipeana jina yangu, ndo nikapata nafasi hapa Youth on the Move.
I am in training with Youth on the Move. I came here because of my condition, because nilikuwa na epilepsy. Nikataka kujua more about condition yangu na venye naweza control.
Youth on the Move nilijoin 2017 na nilipata kujua Youth on the Move kutoka kwa rafiki ambaye alikuja kunielezea, sababu mimi nilikuwa nakaa na my niece ambaye alikuwa na hiyo hali ya kifafa. Kitambo sikuwa najua ni hali, so nilikuwa nasema hii ni kurogwa, hii ni mapepo. Sasa akianguka pale unapata hakuna mtu anamshughulikia, tujui first aid. Sasa unaacha tu pale anajirusha, ametoa mate, ametoa macho nje. Sasa tulikuwa tunachanganyikiwa.
We have a mentorship program which we call Train the Trainer, where we are mentoring young persons on various topics of just first accepting themselves.
Sikuwa na clue about anything about the condition yangu. So medication sikuwa naenda, yeah, until nikuja hapa Youth on the Move ndio nikaanza kwenda hospitali.
Siku hizi time haipiti ya kumeza dawa. Mimi mwenyewe nilikuwanga nikiona hata mwenzangu akinisi kuwa najua hata kumfanyia first aid, lakini kwa sasa naweza saidia mwenzangu akipata na hiyo shida.
Sasa si ka kitambo venye nilikuwa napata attacks almost once ama twice a week. Sasa nimemaliza miezi 3 with no attack.
Sasa hata dawa saa zingine nasikianga inakam but iniangushi, niko tu sawa. Nika dawa pia inafanya kazi. Na nimefurahia sana, nafurahianga sana.
Saa hii analala na dawa, lakini naona ako sawa. Haanguki vile alikuwa anaanguka huko nyuma.
We also involve them in what we call the Movers Actions, which includes the Sikika meetings to be had, where the youth come up with various topics affecting the youth, like youth and politics, youth and dating, where now it also gives them a forum to express themselves, to argue, to share facts, thus building their self-esteem.
Mimi sahii naweza simama mbele ya watu. Mimi si kuanga naweza kusimama hivi mbele ya group ya watu. Nilikuanga ni mtu ule wa aibu.
Venye tunakuwa exposed, unaenda kupelekwa ku create awareness, unapata hiyo courage, unajipea motisha, unasaidia mtu mwingine, unajipea hiyo morale, unasema si mimi peke yangu, na at the end of the day nitakuja kupona.
The mentorship supported by KCDF is for 20 youth. However, 8 of the youth have really made tremendous progress. These 8 youth have really shown a lot of enthusiasm in the training and especially on business skills. We train them on computer skills, we train them on business and entrepreneurship skills, so that by the time they're exiting the 1 year from our organization, they have some hands-on skills that can help them.
Nikimaliza hii program nitaingia na business. So soko juu niko na hiyo resources, Na ingine pia ni kuanzisha kinyozi ya more develop kinyozi.
Nataka kufungua hizi, kuuza hizi vifaa za wasichana kama piece hizi, unajua matu mafuta hizi zinafaa the beauty shop hizi.
Hata ni ndoto yake tu wakati yote tu, hata kumtuma kwa barabara enda niusia na usanga tu mzuri. Naona hiyo ni kama pia ni ndoto yake.
These are people who have lost their identity because of this condition. And therefore, we need to bring them back to realization that they are normal human beings.
Before ni join YOTM, my mom si hakuwa ananikubalia nitoke nje. Hii kuenda kibarua kibarua, nilijikazanga, niliendanga kikichwa ngumu tu lakini mama hakuwa anakubalia.
We also have a caregiver program because you can't train the young persons in isolation with them from their caregivers. Their caregivers also need to know these triggers because triggers of epilepsy seizures can be attributed by the environments we are in, by the people we interact with, and also by self.
Mama wakikuja hapa wanafunzwa, wazazi wanafunzwa, so wakifunzwa na wanakuja kuimplement na mimi home, so inakuwa rahisi kudeal na mimi.
Mimi nirudi nikasema kweli Mungu ametenda, kama mama amechange hivyo, Mungu ametenda.
Sasa tukafundishwa mpaka saa hii nilikuwa na hata pressure imepanda inapanda. Wakati ulikujanga hapa hata saa hii pressure jana nilipimwa imerudi chini.
We are proud to say that Youth on the Move participated in the publishing of the first ever epilepsy management and treatment guidelines that was not there in Kenya. In the youth program, we realized you cannot just feed people with information theoretically. We also engage them in outdoor activities and exercises. There is a big connection of yoga, meditation, exercise, and epilepsy.
The more wana practice yoga inasaidia brain na the more attack zinaendelea zikireduce. So yoga ina reduce stress, ina manage anxiety, ina manage depression ambayo ni inasababisha mtu kupatwa na attack.
Yoga pia imenisaidia, kuna zingine sikuwa naweza, lakini through Youth on the Move ni sahi hata mi naweza fanya, inaitwa sije. Sikuwa naweza hata kushikilia chini ati nijiachilie hivyo, mimi sikuwa naweza hizo, lakini kwa sahi naweza fanya na imenisaidia mwili yangu siku hizi sisikii mzito sana kaa kitambo vile nilikuwanga na feel.
Kenye mimi napenda kufanya kama footballer, by then ni footballer, napenda kucheza ball sana.
Picnics huwa tunaenda every month. Huko watu wanaenda kujibamba, kujiachilia. Sababu watu ambao wanaishi na hali ya kifafa huwa wamefichwa kwa nyumba sana, hawataki kuachiliwa.
It's KCDF who took our two staff members to the local fundraising workshop, which was really quite insightful and which really helped us. So we started an Mchanga last year. Luckily, we raised almost half a million from Mchanga. The knowledge that we gained from KCDF is actually what has opened us up to seeking funds, even on our own, because initially, I can say almost 100% funding of Youth on the Move used to come from the Netherlands. And things started shrinking and shrinking, especially when the donor left. And then when COVID-19 hit, that's when we were totally affected. We were almost closing up.
They are now have the basic skills that would help them do their advocacy, with skills that would also help them in areas that there are financial gaps. Then they can be able to use those skills and carry out events or initiatives that could help them pool resources. So that for us is one of the, I think, the strongest strategy that we have as KCDF.
First of all ni kuwashukuru sana, kushukuru KCDF na Youth on the Move. Imefunza jinsi ya kufanya hata biashara, imenifunza hata jinsi ya kukaa na wenzangu, vile naweza ongelesha mtu, imenifunza hata naweza fanya yani ilifanya hadi ni mimi mwenyewe nikajikubali mimi mwenyewe.
Wamesaidia msichana sana mpaka sahii amebadilika, mpaka akikujanga huku watu wanafika anakujanga kazi, mpaka wananiuliza siku hizi mwenyewe anaendanga kazi wapi? Nikasema hapana, wanaendanga tu kwa ile wale wagonjwa. Mpaka sahii wengine wanasema anakuanga mgonjwa, mwingine anakuanga mgonjwa, lakini sahii ako mzuri kabisa.
Hakuna tofauti, tuko